Sifa za Mungu. 13. Mfariji kabisa. Mungu ni mfariji kabisa, mwenye rehema zote. Katika nyakati za matatizo, tunageuzia mioyo yetu kwake na kumwomba faraja na kutuongezea nguvu. Vivyo hivyo, lazima tuwaoneshe faraja wengine. Kama mtu tunayemjua ana tatizo au ana huzuni, tunapaswa kufanya kila tuwezalo kuwa wenye uelewa na kumsaidia yeye. Lazima tuwe wenye faraja na wema kwa kila mmoja katika hali zote, kama mti unaotoa matunda kwa ajili ya mmoja na wote, hata kwa wale wanaotupia mawe. Abdu'l-Baha alionyesha faraja wakati wote, kwa watu wote, ingawa maisha yake yalikuwa yamejaa majaribu. Ili kutusaidia katika jitihada zetu za kuwa wafariji, hebu tukariri maneno yake. Ufalme wa Mungu umeanzishwa juu ya usawa na haki, na juu ya rehema, huruma na wema kwa kila roho iliyo hai. Abdu'l-Baha. Hadithi. Abdu'l-Baha alipokuwa anatembea katika nchi za magharibi, katika kila mji alioutembelea, watu wengi walikuja kumsikiliza maneno yake yenye kuhamasisha. Mchana na usiku alikutana na watu wa kila aina, vijana na wazee, matajiri na maskini, maafisa na raia wa kawaida. Baadhi walikuja kutokana na upendo wao mkubwa kwa Bwana, na wengine walikuja kwa sababu walikuwa wanataka kujua alichotaka kusema. Siku moja mwanamke mmoja alifika kwenye nyumba alikokuwa amefikia Bwana na alibisha hodi mlangoni. Alikuwa mtu wa kawaida tu ambaye alitamani moyoni mwake kutumia dakika chache pamoja na Abdu'l-Baha. Una miadi ya kumwona Bwana? Ni mtu aliyefungua mlango alimuuliza. Mwanamke alijibu, hapana. Kwa hiyo basi haingewezekana kwake kumwona Abdu'l-Baha kwa sababu alikuwa mkutanoni na watu muhimu sana. Aligeuka kwa masikitiko na kuanza kutembea kushuka ngazi zilizokuwa mbele ya nyumba, huku uchungu wa kukata tamaa umemjaa moyoni. Lakini ghafla tarishi kutoka kwa Abdu'l-Baha alijitokeza, akamwambia arudi. Bwana alitaka kumwona. Sauti yake ilisikika ikisema kwa nguvu na mamlaka, moyo mmoja umeumizwa. Fanyeni haraka, mleteni kuonana nami. Ufalme wa Mungu umeanzishwa juu ya usawa na haki, na juu ya rehema, huruma na wema kwa kila roho iliyo hai. Abdu'l-Baha.